Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Mimi ndiyo Prime Minister. Ile kitu Raila hajasema, mimi ndio huwa anasema. Leo amenituma niseme vitu. Sasa Raila ameniambia nikuje nijibu William Samoei Ruto na jibu tatu. Jibu ya kwanza ameniambia niambie Ruto, kuna wengine walienda na wako tu hapa Nairobi, na sana sana wengine tuko hapa Jacaranda. Na ukikuja usikuje usiku, na ukuje we mwenyewe, na usikuje juu ya gari, ukuje kama unatembea. Bunge la Mwananchi Jacaranda power. Huyo jamaa akikuja, si mnamjua? Si mnajua vitu zenye zitakuwa zinapita juu ya gari ambapo sijui ni nini, hata sijui jina ya hizo vitu. Lakini Raila ameniambia we ukikuja kuwachukua, kuja mchana na usikuje na polisi mwenye amevaa nguo yenye imechorwachora nini rangi ya chapati. Kuja wewe mwenyewe, juu ulisema kwa TV utawachukua wewe mwenyewe. Kwa hivyo tunakuambia kuja Jacaranda wachukue, na ukuje mchana saa 8 kama bunge imeanza. Point number 3. Oh, nataka kuambia William Samoei Ruto, nimeona ameita mapastors ati wanataka kuongea, wamwambie Gen Z wanataka nini. Sasa mimi Raila ameniambia nikuje niambie Ruto Gen Z wanataka nini na nini na nini, ndio watulie. Point number 1, mapasta wote wenye ulialika, hatujaona pasta kusema ukweli. Pasta Kanyari ni mwenye anaomba kinembe kwa TikTok, atakuambia nini tunataka. Sisi pasta mwenye tulikuwa tuna expect tutachukua mwenye anaweza tu represent vizuri ni Pastor Ezekiel, na umekataa pasta kuongea ukweli. Umekataa Ezekiel, umekataa Owuor, ukachukua Kanyari, na Kanyari tunajua siku hizi ni wa TikTok. Kwa hivyo na amechukua na ameenda kuhoji Mackenzie jela, mwenye ameua watu. Mr. William Samoei Ruto, wachana na mapasta. Mapasta siku hizi hawana ukweli. Mapasta ukipeleka sadaka milioni 4 wanakuambia nyota ya milioni 4. Ukipeleka milioni 7 wanakuambia nyota ya milioni 7. Mimi leo nataka nikuambie vitu vya Gen Z wanataka. Usiulize pasta mwingine tena. Kitu ya kwanza, Gen Z wanataka wewe mwenyewe utoke kwa ofisi, Raila Amolo Odinga aingie. Kwa hivyo kama hujatoka, hujasolve kitu ya Gen Z wanataka. Kitu ya pili, Gen Z wanasema uchukue mapolisi wote upeleke Haiti, utuwachie wanajeshi. Tumekuja kugundua Kenya wanajeshi hawajui kupiga watu. Kwanza ni marafiki zetu sana. Mapolisi umejua hawajasoma. So huyo mtu akupata na anapata mshahara kidogo, anakupiga na vita mingi kama mshahara yenye anapata. Anakupiga juu Ruto anamdhulumu kwa mshahara, wewe pia unamsumbua na tear gas. Kwa hivyo hiyo ndio vita yenye wanatupiga. So wana Gen Z wametuambia Ruto utoe polisi wote upeleke Haiti, na mkubwa wa Haiti usiweke Mjaluo. Umejua Ruto ni mtu mbure kabisa. Mahali kuna kifo anachukua Mjaluo ndiye anakuwa komanda. Sasa hii amechukua Ogonda ndio kamanda Haiti, mahali mapolisi wote wanaenda kufa. Kenya Ogola ndiye alikuwa mkubwa wetu, Ogola sasa yuko. Na Haiti mahali watu wanakufa anapeleka Mjaluo. Kwa hivyo Haiti vijana wanataka hivi, watu wa Gen Z. Watu wa Gen Z wanataka ile nafasi yenye umepea Musalia Mudavadi, wanataka uchukue kijana mwenzao kama Nuru Okanga upe hiyo kiti, uchukue Mr. Kimbikimbi upe hiyo kiti. Alafu tena wamenituma hapa kwa TikTok, utoe Charlene Ruto atoke kwa TikTok, aniwachie nikuwe chairman ya TikTok. Tumechoka, tukiamka asubuhi, mkate, mtoto anataka kwenda shule, mkate ni 100, sukari 200, bei ya simiti. Nataka koroga ama nataka kupiga chai. Nikiingia TikTok, Charlene Ruto pia ako na kiuno na dance pale kwa TikTok. Anasema tap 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 tap, tuma money gun, tuma gift. Mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, Bana enango. Pole nango. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi kama Wakenya, watu wa Gen Z, tuungane, tushikane pamoja. On Tuesday tutoke wote tuende maandamano. Mumeona vita yenye Gen Z wamepigana, vita maandamano mbili peke yake ni kubwa kuliko vita yenye Wanaisrael walipigana 40 years. Vita yenye Gen Z wamepigana tu maandamano mbili ni kubwa kuliko vita yenye Wanaisrael walipigana 40 years. Lakini Wanaisrael wako kwa Biblia, Gen Z wako kwa Biblia. Alafu napata Raila Amolo Odinga amepigania Kenya 52 years, hayuko kwa Biblia, lakini Wanaisrael wako kwa Biblia. Tunataka hii Kenya tukifanya holiday ya Mashujaa Day tuwe tuna recognize watu wa Gen Z kama mashujaa. Kwa sababu gani? Hii Kenya sijawahi ona mtu mwenye ameingia mpaka parliament, nikaona wabunge wametoroka mbio, wakaingia mahali gari inawekwa, wakaenda kujificha na gari na wakakula mchele yenye haina chumvi. Kumbe hii chakula inapikwangwa mbaya, ndio kwa maana Babu Owino amekonda. Chakula haina chumvi, kuku imepikwa na dania mingi na haijakarangwa na mafuta. Na bajeti ya parliament unasikia 14 trillion per year. Kumbe mnapikia ukina Babu Owino mchele yenye haina chumvi. Sisi tunataka tuambie William Samoei Ruto, saa hii hakuna mtu mzuri Kenya kama Rigathi Gachagua. Hakuna mtu mzuri Kenya kama Rigathi Gachagua. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Kama Wakikuyu wanaweza ungana na Wakijaluo. Maandamano ya juzi imenifurahisha sana. Maandamano yenye watu wameenda mpaka na mtokoi, watu ambao mpaka mkimo kwa baba. Sijawahi ona hiyo. Mimi naonaga tu yenye Wajaluo na mawe. Raundi tumeenda mpaka na mkimo. Wakikuyu power. Wakikuyu power. Wakikuyu tena Tuesday. Tukutane asubuhi. Raundi ndio nimeona masupermarket zimeibiwa tao na hakuna kuyu amesema ati biashara yetu imeharibika. Kwa sababu Wakikuyu biashara yao Ruto alishaharibu biashara yenye wambaki nayo ni biashara ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakikuyu muungane na sisi, biashara yenu irudi.